Baada ya ahadi nyingi majukwani, leo ni siku ya wananchi wa Uganda kutoa hukumu kupitia sanduku la kura. Wananchi wa Uganda wanaenda kuamua kama Yoweri Kaguta Museveni anaendelea kuwa kiongozi wa taifa hilo lililopo Afrika ya Mashariki au msanii Bobi Wine achukue hatamu ama kiongozi mwingine yeyote. Uchaguzi mkuu nchini Uganda unaofanyika leo hii ikiwa ni miezi michache tu imepita tangu majirani zao Tanzania kutekeleza jukumu hilo la kidemokrasia kwa kumrejesha madarakani Rais John Magufuli. Nchini Uganda, jumla ya wagombea 11 wanachuana kwenye nafasi ya urais huku wakifanya mikutano na kampeni katika kaunti 353 sawa na wilaya 134, majiji 8 pamoja na mji mkuu wake Kampala kwa muda wa siku 60. Sasa Daily News Digital inaangazia mambo matatu yanayosisimua wakati wananchi wa taifa hilo wakiwa katika foleni leo hii ili waweze kufanya maamuzi makubwa juu ya mustakabali wa taifa hilo. Jambo la kwanza ni rais wa ghetto anayetaka kuwa rais wa Uganda. Miongoni mwa wagombea 11 wanaopambana na Museveni ni mwanamuziki Robert Kyagulanyi anayefahamika zaidi kama Bobi Wine. Mgombea huyu mwenye umri wa miaka 38 anajulikana kama rais wa ghetto, na hii ni kutokana na aina yake ya maisha aliyoyaishi huko nyuma alipojipatia umaarufu zaidi katika miaka ya 2000 kabla ya kujikita katika siasa mwaka 2017 ambapo alichaguliwa kuwa mbunge. Mwanasiasa huyu kijana anaelezwa kuwa ana ushawishi zaidi maeneo ya mjini na kwa vijana. Jambo la pili ni swali, je, Museveni kuongoza kwa miaka 40? Rais Yoweri Museveni aliingia madarakani mwaka 1986 na amedumu katika utawala huo hadi sasa. Amechaguliwa mara 5 katika wadhifa huo. Anasifiwa kukuza uchumi na kuleta amani katika taifa hilo lililopo ukanda wa Afrika ya Mashariki. Japo uchaguzi huu wenye jumla ya wagombea 11 hautakuwa rahisi kwake, lakini inaelezwa kuwa kura za vijana huenda zikawa mwamuzi wa kinyang'anyiro hicho, kwani mpinzani wake Bobi Wine ndiyo anazitegemea zaidi. Endapo Museveni akifanikiwa kurudi tena madarakani, ataweka rekodi ya kuongoza taifa hilo kwa miaka 40. Jambo la tatu na la mwisho, uchaguzi huu ni vita ya wanaume 10 na mwanamke mmoja. Kwa mujibu wa BBC, kati ya wagombea 11 wanaotaka kupewa ridhaa ya kukaa katika kiti cha urais wa Uganda, 10 ni wanaume na mwanamke ni mmoja peke yake. Hata hivyo, macho na masikio yameelekezwa kwa farasi wawili ambao ni Museveni na Bobi Wine. Wote wawili wana rekodi katika medani ya siasa za Uganda, kwani endapo Museveni akishinda atazidi kuweka historia ya kukaa madarakani muda mrefu, na endapo Bobi Wine akipewa dhamana hiyo, basi atakuwa kiongozi kijana zaidi kuingia katika ikulu ya taifa hilo. Daily News Digital inawatakia kila la heri Waganda wote katika uchaguzi mkuu wao watakaofanya, ambao utaamua hatma ya taifa hilo kubwa na muhimu Afrika ya Mashariki. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews.